Bismillah.
Ya kwanza ni time ya tahajjud. Best time ni saa 8 ama saa 9 ama vipi kulingana na maoni yako?
Tayib. Hapa Mwenyezi Mungu amesema wabil ashari hum yastaghfirun, wakati wa maladaku na wakati wa tahajjud tunaambiwa ni baada salatu maghrib, baada salatu isha ila hadi salatul fajr. Sasa Mungu ametupa nafasi, usifanye tukaifanya dhiki tukapata tabu. Utaangalia nishati yako. Wewe ni mtu usingizi wako ni mwingi, ukilala utapambuka na alfajiri, baada alfajiri, baada ya isha pale lete dua zako, muombe Mwenyezi Mungu, swali sala zako za usiku, lala. Lakini kijana, mimi naweza kuamka, lala, swali ishai, baada ya ishai lala, amka kuanzia saa 9, saa 8, saa 8, 9, 10, mwisho 11, kwa sababu salatul fajr inaingia 11 na nusu hapo, si ndio? Kabla ya 11 na nusu. Hiyo yote tumewekewa ni rahma, nafasi yako, uwezo wako. Ukiweza kuanzia saa 8, basi wengine tangu saa 7 kwa macho mpaka salatul fajr ishe, mpaka ishraq, asali raka mbili za ishraq, kisha ndio ende alale. Kwa hiyo zote ni nyakati nzuri, hatuwezi kuambia, lakini kama unabidi, nadhani umejibika.
Swali la pili ni kama kwa mfano unaomba dua labda mambo ya kidunia maanake mambo mengine ya ahera huwezi yajua. Kama unaomba mambo ya kidunia, unataka kazi kwa mfano, na unaona dua labda haijibiwi, je, unafaa uendelee kuiomba ama uachane nayo?
Mambo yake yote ni dini, isipokuwa kwamba ni kazi ya haramu, lakini kama ni kazi ya halali bado ni katika mambo ya dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Wewe tangu uhai wako mpaka kufa kwako ni kwa ajili ya nani? Hiyo kazi ni kwa ajili ya kusimamisha ibada. Al-amalu huwa al-ibada, amali njema, kazi nzuri ni ibada, bado siitoe kwenye dini, iko kwenye dini. Sasa ikiwa utaomba, umesema mtu akitaka kazi, akitaka mke, akitaka kuangukiwa, kuna dua ya dua istikhara, kufanya ushauri na Rabbi. Wewe ndio unajua, wewe ndio unafahamu. Mimi na katika dini yangu, dunia yangu, na akhira yangu, basi Rabbi nipe. Na kama ni shari kwa mimi katika dini yangu na dunia yangu na akhira yangu, basi Mwenyezi Mungu niondolee shari na niletee badali yake njema. Ukiomba namna hiyo, Mwenyezi Mungu wengine kile kitu ni matatizo kwako, baadaye unapata mtihani, muomba kazi, ingia kazini, jamaa amekuroga, sababu kuna watu wataki ile nafasi, ndio umebadala kufurahikia ile kazi, imekuwa ni matatizo. Sababu hukutaka ushauri, umeomba moja kwa moja. Kwa hiyo mtu vizuri ni kutanguliza salatu istikhara. Sala istikhara ni kumtaka Mwenyezi Mungu ushauri, kama ni kheri basi ulipe. Hata ndoa fanya istikhara, na Mwenyezi Mungu anajua kheri kwa huyu mwanamke kwako. Mara nyingine kuna mtu ni utaomba baada ushakamilisha ile ibada ya swala, ushalile subhana rabbil azim bihamdi subhana rabbil ala bihamdi subhana rabbil ala, ushamaliza pale sasa, ya Rab, ya Rab, ndio ile shida zangu. Ama swali swala yako kando ya sunna ya haja, ndio inaitwa salatul haja, utasali raka mbili, alafu utamalizia Mwenyezi Mungu kwenye sala yako, ya Rabbi, mimi ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, na Mungu atasikiliza. Lakini kwa masala ya ibada utafuata vile ilivyokuja. Tuwezi kusema alfajiri jamaa raka mbili ndogo kwetu, si ndio? Sisi mabarobaro tuna nguvu, tupige karibu 15. Ah, ile ni atawkufia ni ibada, utafuata vile Mtume alivyofanya. Mtume anasema kwa hadithi nyingine, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama vile nimeswali. Kisha kwenye hadithi nyingine Mtume anasema nini? Khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi ibada zenu. Maana ibada hakuna kubadilisha. Ndio pale wanaozuoni wengine wameenda kusema mpaka khutba ya Ijumaa ni Kiarabu juu ya mimbar, wengine wanachanganya lugha, wanasema la, Mtume hakuhutubu isipokuwa kwa lugha ya Kiarabu. Kama taka watu wafahamu khutba yako, ieleze kabla ama eleza baada. Tumeelewana? Kwa hiyo kama ni kwenye swala utafanya vile swala inapotakana kufanyiwa, dua yako pia katika miongoni mwa kujibu dua baada ya duburi kulli sala, hatukufika kule Kila baada ya swala, mwisho wa swala, asalamu alaykum, pale pia dua inakubalika. Dua pale inakuwa ni kabuli, fuatiliza kuomba dua. Umeelewana? Swali la pili,
Swali la pili naenda kwa ule mtu mwenye amedhulumiwa.
mtu ambaye amedhulumiwa. Tayib.
Umesema kwa watu wenye dua yao inajibiwa haraka ni ule mwenye amedhulumiwa. Sasa kuna ule mtu amedhulumiwa lakini ni kafiri. Wakati anaomba dua yake inamaanisha hana mjui Mwenyezi Mungu. Kwa wakati anaomba katika imani yake, labda kuna mwingine anaona Yesu ndio Mungu ndiye atajibu dua yake ama sanamu, mtu kama huyo.
Inamaanisha Mungu anampa mujarrad kwamba amedhulumiwa, dua yake ni kabuli. Mungu aangalie kwamba huyu ni kafiri, huyu ni muovu, huyu ni mzuri. Madamu yeye amedhulumiwa, Mwenyezi Mungu anasimama na yeye. Hata ikiwa alidhulumu ni Muislamu, mimi si Muislamu, ni imam, nimemdhulumu kafiri, akiniambia dua, Mungu ananipa kipaji kichapo, kwa sababu umedhulumu. Mungu asimame na mwenye kudhulumu. Na kuna hadithi ya kufika, Mtume anasema ule mwenye kudhulumiwa. Sasa si mimi nimedhulumiwa, wakati ninapoomba dua yangu Mwenyezi Mungu ananiambia haya, sasa bwana, wewe umedhulumiwa, si ndio? Lakini pia wewe kuna vile umedhulumu mwingine. Sasa ima ni tumsamehe yule, wewe tukusamehe, ama tujibu dua yako na dua yule pia uliomdhulumu, tufanyeje? Tujibu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema tupende kusameheana ili Mwenyezi Mungu atupe nini? Msamaha. Kwa hiyo dua ya mwenye kudhulumiwa awe aina yoyote, ni kafiri, ni mbaya. Naam, Sheikh Yusuf.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Sheikh kwa mada yako hiyo mzuri ya dua. Tunanufaika katika mafunzo yako hayo Sheikh,
Mashaallah.
na mimi nilikuwa tuna swali kama moja hivi ama mbili katika mambo ya dua.
Tayib.
Katika masharti ya kuomba dua, je, kuinua mkono na kuomba dua ama unaweza omba tu dua hivyo ni sawa ama si sawa?
Tumeeleza masala ya kuinua mikono, tukasema ni katika adabu dua, si sharti ya dua, si lazima. Maana unaweza kuomba bila kuinua, lakini ni adabu, ni kuonyesha unyenyekevu. Wewe mbona ukienda kwa mtu kumwomba, bwana nisaidie, sasa umeonyesha mkono, alafu na uzito kwa Mwenyezi Mungu. Ile ni kuonyesha udhalilifu, kuonyesha wewe umenyenyekea kwake. Lakini wewe ndio kwa mtu Yesu bana, hebu nisaidie na shilingi, angalia ile lugha, alafu bwana nipe, utanipa kweli? Lakini je, Yesu bwana, vipi bwana, unajua bwana sijakula bwana, hebu wana zile lugha. Miongoni mwa adabu za kuomba, uinue mikono, nyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Allah, ya Hayy ya Qayyum, umsifu mwanzo, subhanaka bihamdika, umsifu Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin arrahman, ya Rabbi ya Rabbi, msali Mtume, kisha uombe, uangalie, haipiti patupu, utapewa. Mwenyezi Mungu ni Jawad, Mwenyezi Mungu ni Karim. Mwenyezi Mungu, ngoja nikukate kauli yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi asema, Mola asema waja wa ulimwengu mzima lau watasimama kwenye sehemu moja, uwanja mmoja, kisha kila mmoja aombe, wewe angalau unataka nini? Kila mmoja aombe, kisha Mwenyezi Mungu ampe kila mtu alichokiomba. Hakuna vile itapungua kwenye ufalme wake, kama mfano wa kuchukua sindano kuingiza kwenye bahari alafu kuitoa, bahari itapungua nini? Ndio vile ufalme wa Mwenyezi Mungu uko, akatupa sote, hakupungui kitu. Tayeb,
Swali la mwisho Sheikh ni utajuaje dua yako imejibiwa ama imekubaliwa? Assalamu alaikum.
utajuaje dua yako imejibiwa au imekubaliwa? Mwanzo Mwenyezi Mungu anajibu vipi dua? Kwa tujafika kule, ndio nikasema hii darsa imekuwa fupi kulingana na wakati, darsa bado ni ndefu, mambo ni mengi ya kueleza. Unapoomba dua, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba dua ni katika mambo matatu. Mwenyezi Mungu ima kujibu dua ile uliyoomba. Rabbi, nataka mtoto, akupe mtoto; nataka mali, akupe mali; nataka mke mwema, akupe mke mwema, ama akubadilishie kitu kingine alichokuomba. Kwa umeomba mtoto, akupe mali, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaona mtoto huyo atamsumbua.
Atafanya itakuwa sababu yeye kwenda kuadhibiwa, si ndio? Akampa kitu kingine, bimaana akakubadilishia ulichokiomba. Ama umeomba upate kitu fulani, Mungu akupe kitu fulani, anakuondoshea matatizo fulani alikuwa hajakupata. Na sampuli ya nne ni kwamba Mwenyezi Mungu akuhifadhie ile dua yako, badala ya kupe duniani aende akupe kesho. Maana yake ameona huyu amali zake hizi, huyu kesho atapata tabu. Ile dua yako amekuwekea kesho akhera, wote wanakujibiwa, lakini Mungu amekujibu. Namna kujibu ni yeye anavyotaka. Sasa hautojibiwa vile unavyotaka wewe, atakujibu vile anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima atakubadilishia au atakupa ulichotaka, ama atakuondoshea matatizo ambayo kwamba alikuwa yakupate kwa sababu umeomba. Ndio Mtume asema la yaruddu alqada illa dua, hairudishi qada. Umeshapangiwa Sheikh Yusuf utafanya kitu fulani, ile kitu hairudi nyuma isipokuwa inarudishana nini? Na dua. Ndio tukaambiwa Muislamu afaa aombe dua saa zote. Mtume ndo akasema silahul mu'min ad-dua, ad-dua silahul mu'min, dua ndio silaha kubwa ya mu'min. Na ingine kabisa mwisho ni kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kukuwekea kesho akhera. Ukienda wewe ukiona huna mali yoyote, Mwenyezi Mungu asema la, huyu kuna siku aliomba dua fulani, mimi nimemwekea, leo ndio nakupea. Kwa hiyo dua yako kukubaliwa, utaona ima utapewa ulichotaka, ama utapewa badali yake, ama utaondoshwa matatizo, ama utaenda kuwekewa. Lakini Mwenyezi Mungu atakujibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajibu lakum. Mwenyezi Mungu ametoa ahadi, niombeni nitawapa. Na Mwenyezi Mungu hawezi kusema kwamba atakuwa na ahadi za hawezi kutimiza, la, akitoa ahadi ametimiza. Muhimu tu ufuate masharti ya nini? Ya dua, ufuate sheria za nini? Za dua. Usiombe ukiwa mchafu, usiombe ukiwa umekula haramu. Ndio kuna hadithi ya kufikia Mtume asema ruba ashghatha akbara madfuna bil abwab, huenda ukamwona mtu mchafu yeye hajieleweki, kisha tawilu safar, mwenye kusafiri sana, kisha mashrabuhu haram wa maakaluhu haram wa ghudhiya bil haram, kula kwake ni haram, kunywa kwake ni haram, yeye mzima ameleleka na nini? Na haramu. Thumma yaqulu ya rabbi ya rabbi ya rabbi, kisha yule mtu namna hiyo anainua mikono Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nataka kitu fulani nionyeshe. Tumesema anna yustajabu lahu, vipi Mungu atamjibu? Yeye mwanzo ni mchafu, chakula chake ni haramu, mavazi yake ni haramu, kinywaji chake ni cha haramu, yeye mzima mwanzo mpaka mwisho ni haramu. Anna yustajabu lahu, vipi Mungu akujibu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu la inna Allaha tayyib la yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa mazuri. Ili dua zetu zikubaliwe, mpaka tujiangalie sisi wenyewe, tujiepushe na haramu, kula haramu, kuvaa haramu, kunywa haramu, kisha tutafute zile nyakati bora za kuomba dua, wakati wa maladaku, wakati wa sijda, umeomba dua wakati wa siku ya ninio Arafa, Ramadhan, baina al-maghrib wal-isha, baina al-adhan wal-iqama. Kisha umechukua utaratibu wa kunyenyekea, wa kuteremsha sauti yako, basi hiyo na thanaa ala Allah, kumsifu Mwenyezi Mungu na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo dua kama hiyo inakuwa ni ngumu kurejesha. Tatizo ni kwamba sisi tufuate masharti vile Mwenyezi Mungu ametupangia tupite, sisi tunataka kupita kwa mipito mingine, na Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim. Mwenyezi Mungu maisha, si ndio? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana warzuqna ilman wa fahman ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.